Niwaombe TFF kama itawapendeza, sijajua jambo hili liko katika kanuni katika mustakabali gani, lakini huwa naona katika ligi za wenzetu wakubwa ambao wakati mwingine huwa tunawaiga na mara nyingi tunawaiga, timu inayokwenda kucheza mchezo ambao wakishinda wanakuwa bingwa, huwa mamlaka za mpira pale, mashirikisho yale yanakuja na lile kombe. Mara nyingi tunaona Madrid niliwaona wamefanya hivyo, Barcelona washafanya hivyo. Yes, mechi ambayo ukishinda wewe unakuwa bingwa, wa TFF wasituletee kombe pale, wasiogope kusema wao wanapendelea Simba, ile ni haki tu ya bingwa. Hii TFF msiogope, waacheni waseme nyie mpendelei Simba, sababu sio anaifunga magoli, afungi Kidau, afungi Karia, afungi yote. Magoli yale anaweka John Raphael Bocco, anaweka Luis Miquissone, anaweka Chama Clatous, anaweka Bwalya. Sasa unaosingizia Kidau anafungaje goli? Sarpong afungi, utasemaje unamlaumu mtu mwingine? Mnaonea bure maskini. Kwa hiyo kama itawapendeza kina Karia na kakangu Kidau, naweza mkaja na ile kombe pale, angalau ikafanyika demonstration ya kutupa. Kwa sasa tunashinda ubingwa, tusubiri tena we baada ya siku. Hata mimi nimeshangaa. Kwa mfano ile kombe letu la ligi ya kina mama tumechukua si ubingwa, tushakabidhiwa kombe mpaka leo. Hebu imagine. Imagine wale watoto washashinda kikombe. Huu mwezi sasa hujawapa zawadi yako, hata ukiwapa ile furaha tofauti na ile siku ambayo, hebu fikiria unawapa kikombe tushawapiga Yanga tatu pale, kwa furaha inakuwaje? Tupeni tu, msiogope hawa kulalamika, kazi yao, msiogope, tuleteni kikombe pale inshallah. Basi ndugu yangu wa Ncard, unaitwa nani? Jackson, bwana Jackson kutoka Ncard, njoo wazungumze na wanahabari uwafafanulie, sababu hili ni eneo muhimu sana, na swali linakuja, watu waliopoteza, kwa sababu Watanzania hawa hawakuwa na uhakika wa mechi itakuwepo. Swali litakuja, je, waliopoteza kadi zao itakuwaje? Waliopoteza tiketi zao itakuwaje, ambao walikata kwa ajili ya ile mechi? Hilo swali naliona sana kwenye mitandao. Kwa hiyo pamoja na maelezo mengine utakayotoa, naomba uwape ufafanuzi, kwa sababu huu mkutano uko live na Azam TV, uko live na blogs nyingi sana, uko live na Simba, uko live channel nyingi sana. Hata ile app uliosikia imeingiza milioni 176 itakuwa live sasa hivi. Karibu brother.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.